Living Legend.
Iyo iyo iyo, karibu tena wiki nyingine, ikiwa ni siku nyingine tena. Mungu ametubless afya njema, inabidi tumshukuru. Na kauli mbiu kama ilivyokuwa ya kwetu sisi Dar Town TV, tunakwambia don't drink too much, don't smoke too much. Jilinde afya yako, jitunze afya yako wewe mwenyewe, usisubirie mtu akutunzie afya bro. So kwa sababu ukiwa na afya njema, maisha yako yanaweza yakaendelea, ukaenda kufanya kazi asubuhi, au sio bwana, ukaenda kuangalia ni vipi unajenga taifa la leo. So leo kama kawaida ni kwenye kipindi chako cha The Living Legend, na mimi ni mtangazaji wako Tambwe Ali Chuma, kama kawaida, kama kawa. So kwenye The Living Legend leo, kama unavyonijua, huwa ninakuja na ile open mic nikiwa na vipengele vinne, nikiwa na kipengele cha mstari kuntu, nikiwa na kipengele cha diary. Unataka kujua leo kwenye diary nitakuwa namzungumzia Living Legend ambaye ni nani kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. So bila kusahau kipengele cha tatu chafu. So kaa tayari nikiwa na kuijia live kabisa kila wiki ya Jumatano. So kaa tayari, tunarudi hapo.
Living Legend.
Okay, here we back in the business, we back in the business. So hapa tunaingia katika kipengele chetu kile cha kwanza kabisa ambacho kinaitwa open mic. So napenda tu nikwambie kitu kimoja, watu wengi wamekuwa wakicomment au sio bwana, wakilike, wakisubscribe kwenye channel yetu ya Dar Town TV, lakini wengi wamekuwa wakiniambia bwana, mzazi, oya mzazi kama mzazi Tambwe, tunataka sisi katika hilo pindi lako la The Living Legend tunahitaji tuwe katika ile open mic ili tuweze kuonyesha kwamba sisi wenyewe ni watu wa michano kama wewe. Nikamwambia basi haina noma, mimi nitakuwa natoa mwaliko. So kama na wewe ungependa kupata mwaliko wangu, unaweza kunicheki hapo kwenye comment au sio bwana, kwenye channel yetu ya Dar Town TV uniambie, je, unaweza kuchana mistari huko vizuri kama mimi au sio bwana? Kama unaweza basi mimi nitakukaribisha kwenye pindi ili hapa la The Living Legend ili uje kuwa the open mic. So kwenye open mic ya leo mimi nitakuchana na mistari ya mtu mbadi, au sio bwana? Weusi kutoka pale Weusi bwana, huyo hapa anaitwa Lord Eyez, Lord Eyez, au sio bwana? Anatokea pale Weusi mtu tatu Center Afu, ni moja kati ya wasanii wa hip hop kutoka pale A Town, A City. So ni msanii ambaye anapatikana kwenye kundi la Weusi wakiwa wanawakilisha Joe Makini, au sio bwana, G Nako, G Walawara, akiwepo mheshimiwa pia anaitwa wanamuita Nikki wa Pili, mheshimiwa huyo bwana, au sio bwana, alikuwa mkuu wa wilaya kama unavyojua. So hip hop ni kama kipengele ambacho kinakupa wewe akili ufikiri na uweze kujua ni nini unafanya kwenye maisha yako. Muziki wetu wa hip hop ni kama maisha. So katika mistari ya Mnyamwezi Lord Eyez, nataka nikuletee mistari ipi? Sikiza hii hapa hii. Mitambo yangu fakti, staa za hisabati, staa tofauti ndo zinatuweka kwenye chati. Wengi hawataki, wengine wanamaki. Ili biti la pifa nalisambalia kama star. Check navyotembea, check navyoenea, check ma kick ma snare, alafu check unavyonielewa. Nawakilisha hip hop ndo sababu nipo hapa pa jila siso mzuka, kaa chini tuongee vya maana. Mtu mzima mwanaume, majukumu lazima. Game ngumu, nabadilika umumu, na sukuma hip hop gurudumu, nazidi kutema sumu. Game ngumu, commercial niggas wana pum, mistari na wakum, flow zao za kwenye show wanachoka mapema, au sio bwana? Huyu hapo ni Lord Eyez, Lord Eyez kutoka Weusi. Nimekupa kipande kidogo tu cha kwake, akiwa leo yeye ndo amekuwa kwenye the open mic. So kaa tayari kwa ajili ya kipengele kinachokuja. Mimi sina mengi bwana, wewe kama una mengi utaniambia hapo kwenye comment bwana, mtu mzima, hiyo mistari yako mimi naona kama wewe umechana kimierusho, mimi nataka nije niichane live hapo nikuonyeshe kwamba mimi mwenyewe naweza. So kwenye HRP HOP kipengele cha open mic close, we back in the business.
Living Legend.
Okay, we back in the business. Yes, kama kawa kama dawa. So nimerudi na kipengele chingine bro. Yo, kama unavyoelewa bwana katika vipengele vyangu vile vinne, sio bwana, lakini napenda nikupatie tu taarifa hizi hapa nzuri sana. Kuna kipengele ambacho kimeongezeka kwenye The Living Legend, nadhani wewe utavutiwa nacho sana. Kuna kipengele kinaitwa special appearance. Special appearance, nitakuwa na kipengele hicho nadhani katika mwezi mzima naweza nikakaribisha wageni watatu.
au wanne au watano ikiwezekana kwa ajili ya special appearance, sio bwana? Nadhani tuko pamoja, utavutiwa sana na session hiyo. So hii hapa bwana ni diary, the diary. Nataka kujua leo kwenye diary niko ni nani, au sio bwana? Kutoka maandishi matatu TMK, au sio bwana? Huyu hapa ni Sir Nature Kibla. Bwana, mtu mmoja hatari sana katika gemu ya Bongo Flava, anaitwa Sir Nature Kibla kutoka TMK, msanii ambaye kama kweli wewe ulikuwa unafuatilia mziki miaka hiyo ya zamani 90, 2004, au sio bwana, 2019, kuna mtu anaitwa Sir Nature Kibla. Bwana, huyu jamani hatari sana, huyu jamani noma. Sir Nature Kibla kutoka maandishi matatu ni mwanamuziki ambaye kwa kweli alikuwa anatokea katika viungo vya P-Funk Majani Bongo Records, rebo ambayo ilisumbua sana jiji la Dar. Pale walikuwa wanapatikana wasanii mbalimbali ambao nikianza kutajia wasanii kama kina Crazy GK. So napomzungumzia Crazy GK, napomzungumzia Sir Nature Kibla, au sio bwana, kutoka East Coast TM na TMK, katikati kulikuwa kuna kitu kinaendelea kizito sana kuhusiana na Upanga na TMK. Bwana, hiyo ilikuwa ni balaa, yaani ilikuwa ni noma. Kama ulikuwa kipindi hicho, sasa hivi hakuna mabifu mzee. Kipindi hicho kulikuwa kuna mabifu, yaani mpaka ukipanda kwenye show unajikuta unashushwa na mpinzani wako. Ushawahi kuona hiyo? Ndio kipindi hicho ambacho Sir Nature alikuwa akisumbua katika mziki wa game ya Bongo Flava. Sir Nature Kibla, msanii ambaye ana ngoma inaitwa Kigeto Geto, unaijua? Alafu ana ngoma inaitwa Jinsi Kijana, unaijua? Akiwa ameshiriki kwenye makoras mengi sana, makoras kama kina Professor J, kina Doro, wasanii hao kutoka TMK. Kwa sababu anakuambia lazia wangu wewe number one, nakupenda sana si utani, sisikilize ndembwe za jirani, maana wao wanachukia silani, lazia wangu wewe namba. Bwana, huyo ni Sir Nature Kibla. Mshikaji, una siku ya tatu nanitafuta mwenzio kwa mapanga na malungu kisa dem. Siku ya tatu nanitafuta mwenzio kwa mapanga na malungu kisa dem. Awe awe, achana na huyo mtu huyo Sir Nature Kibla aka mtu hatari sana bwana, kutoka TMK pale. Huyo ni Sir Nature Kibla. So msanii ambaye aliwahi kutamba na vibao vingi sana, so bwana, mwisho mwisho wakati tunaenda kumuona Sir Nature Kibla alikuwa manyimbo kama Mugambo wanaruka na kukanyagana, au sio bwana? Lakini katika za hapa na pale bwana, msanii huyo aliamuaga kujitoa katika lile kundi la TMK. Huwezi kuamini man, aliamua kujitoa. Ni sababu zipi zilimfanya Sir Nature Kibla kujitoa katika kundi la TMK? Maandishi matatu, kundi ambalo I say lilikuwa limesumbua sana na style yao ya Mapanga Sha, akiwepo mtu mzima Doro KR, au sio bwana? Mapanga Sha, watu wa hatari hao. Lakini kisa cha Nature kujitoa katika TMK ilikuwa ni nini? Baada ya msanii huyo Sir Nature Kibla kujiunga na washikaji zake na kuanzisha kundi lao la TMK, kulitokea mdhamini ambaye anaitwa Said Fella. Moja kati ya watu ambao wamepush sana mziki wetu wa Bongo Flava, kwa sababu bwana Said Fella ni msanii ambaye hata sasa hivi tunavyozungumza alikuwa akimsimamia msanii wetu mkubwa wa Bongo Flava Diamond Platnumz, yeye akiwa akishirikiana na mzee wetu ya wengi wanamjua bwana, mimi sipendi kutaja majina, lakini Said Fella ni mmoja wa watu ambao wamepush sana harakati za mziki. So kulikuwa kuna mgogoro baada ya kupigika show kibao pale TMK na mahela kibao kuingia, so kukawa kuna mgao. So katika mgao pale kukawa kuna sintofahamu. Imesemekana kwamba katika moja na mbili Said Fella alikuwa ameshindana na Sir Nature Kibla katika mgao. Kama unavyojua bwana, hao mastaa na mambo mengi sana, sipendi kuongea, lakini hicho ni moja ya kitu ambavyo vilimfanya huyu bwana mkubwa kujitoa pale katika kundi la TMK, akaanzisha kundi lake lingine linaitwa Wanaume Halisi. Wanaume Halisi, bwana, ilikuwa ni noma. Huku kwenye TMK unamkuta mtu anaitwa Temba, unamkuta mtu anaitwa Chege, lakini ukirudi huku unamkuta Sir Nature Kibla, unamkuta KR, unamkuta Doro, au sio bwana, Lich One. Bwana, ni noma hiyo ilikuwa.
So huku kwenye Wanaume Halisi, kama ukawasikia mangoma kama vile mshike mshike ndege tunduni, wale wajanja tumekimbia, shike mshike ndege tunduni, wale wajinga ndo wamebakia. Ilikuwa ni kama nyimbo fulani ambayo alitoa kama dongo kuwapiga dongo washikaji zake ambao walikuwa wamebaki na Said Fella. So hiyo nyimbo ilitamba sana na ikasumbua, lakini katika moja na mbili, kama unavyojua watu wanaweza kuwa na mabifu, lakini wakakutana ikawa peace. So ilikuwa kuna connection kubwa kati ya Chege na Sir Nature, lakini ilikuwa kama so beef hiyo ndio imefanya watu hawa kuwa mbalimbali au vipi, lakini walikuwa bado wanashirikiana kwenye mambo mengi. So leo hii tuko na Sir Nature Kibra TMK East Coast. Wewe hatari, we back in the business. Tunarudi tena hapo, shikilia.
Living Legend.
Here we go, here we go. Juma Nature, Sir Nature Kibra, nikwambia jinsi kijana anavyobadili tabia, inaonekana amesahau mila za Mtanzania. Jinsi kijana anavyobadili tabia, inaonekana amesahau mila za Mtanzania. Sir Nature Kibla kutoka maandishi matatu TMK, whatever man. Sir Nature Kibla, Juma Nature, au sio bwana? So Sir Nature Kibla katika diary hapa session 2 anakwambia kwamba yeye na watu wanaitwa TMK zilikuwaga hazihivi kabisa. Yaani namaanisha kiongozi wa East Coast King Crazy GK na Sir Nature Kibla walikuwa ni paka na panya, hazihivi kabisa mzee. Yaani walikuwa hawaelewani kabisa watu. Mimi sitaki kuambia shida ilikuwa ni nini hasa, lakini kati ya TMK na East Coast kulikuwa kuna beef kubwa sana ambalo linaendelea, so ikapelekea mpaka baadhi ya watu wakubwa kuingilia katikati kujaribu kuweka mambo sawa kati ya watu hao, maana beef hili lilikuwa ni zito sana, kafikia mpaka hatua yani wewe ukiwa Upanga East, Upanga Coast, hautaki kusogea maeneo ya TMK. Wao walikuwa wanajiita watoto wa tukutu TMK, na kule East Coast wakaonekana ni watoto wa kishua, watoto wa kota. Hey, wao ilikuwa ni baraa mzee, yani ilikuwa ni beef to beef. Ukijulikana unatokea huko Upanga East sijui Coast, ni noma, TMK ukatizi hapo. Yani ilikuwa ni beef kweli kweli. So ikapelekea mpaka watu wazima kuingilia kati na kujaribu kuweka mambo sawa, lakini end of the day ni mambo ya music, au sio bwana? Ni mambo ya game. Sir Nature Kibra, au sio bwana? Juma Nature, jinsi kijana unapobadili tabia, moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya poa sana. So nyimbo kama chorus ambayo alimfanyia Professor J, au sio bwana? Zali la mentali limetokea wakati mimi na njaa, nikapendwa na demu mkali na kuacha watu wote wakinishangaa katika mitaa. Moja kati ya collaboration zilimfanya Nature aka take over sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Lakini Juma Nature kama Nature, kama nilivyokuambia, yeye alikuwa anaiwakilisha TMK Mapanga Sha, ni mtu ambaye alikuwa anafanya poa sana. So kupitia hiyo Wanaume Halisi, baada ya kujitoa, Nature aliendelea kufanya mambo mazuri pia. So kama unavyojua TMK bwana, huambii kitu kuhusu Juma Nature. So ikatokea kuna kipindi mpaka mtu Bad Nature akafikia hatua ya kusema kwamba wanamuziki wa sasa hivi hao wanazingua hamna wanachokifanya, nyimbo zao hazina ujumbe, akimtaja msanii mmoja mkubwa sana wa Tanzania sasa hivi ambaye anatamba sana, huku akijitamba Nature kwamba yeye na huyo msanii wakiamua kufanya show uwanja wa Taifa, ni nani atajaza? Kama vipi kipigwe. Ikataka kipigwe kweli, lakini watu wakaona sio kweli bwana, mtu mzima Nature, punguza mizuka mzee, punguza mizuka, alafu tuangalie mambo yanaendaje. So Sir Nature Kibra bado anaendelea kusumbua mpaka sasa hivi. Huyu ni The Living Legend. Kwenye The Living Legend ya leo tunampa nyota 5. So unajua kipengele kinachofuata, twende tukaangalie mstari kuntu wa Sir Nature Kibra aka Mtu Mbadi kutoka maandishi matatu TMK. We back in the business.
Living Legend.
Okay, here we go, here we back in the business. Kama ilivyokuwa bwana Dar Town TV, sisi kauli mbiu yetu tunakwambia don't smoke too much, don't drink too much. Itunze afya yako wewe mwenyewe, usisubiri mtu akutunzie afya yako bro, ili uweze kuendelea na maisha yako mengine lazima uwe na afya njema. So tukiamka na afya njema na safi, Tunamshukuru Mungu hapo, hata mimea pia inapumua bila kujali. So nakupeleka kwenye kipengele hichi hapa cha mstari kuntu. Mstari kuntu, wewe ni mstari gani ambao ukiusikiliza katika mashairi ya Sir Nature Kibra unasema kwamba mstari huu ni kuntu? Mimi nitakupa wa kwangu, na wewe ingia hapo kwenye comment chini kupitia viungo vyetu vya Dar Town TV uniambie ni mstari gani ambao wewe kwako ni kuntu. So Sir Nature Kibra, mstari kuntu huu hapa, anakwambia domo limejaa kuu kwa stimu kali za tambu, segele vurugu mechi tunalianzisha wajukuu, walimu njoo vijana tutakubariki, kama mtana shati mwenye mafedha ya Kigiriki, acha stiki peleka laisha mseto, kitumandishaga ndo vile kigeto geto. Ama hujanisikia, maana yake Sir Nature Kibra ni rap cartoon. Anakwambia domo limejaa kuu kwa stimu kali za tambu, segele vurugu mechi tunalianzisha wajukuu, mwalimu njoo sisi vijana tutakubariki, kama mtana shati mwenye mafedha ya Kigiriki, acha stiki peleka laisha mseto, ukitumendishaga ndo vile kigeto geto. Hiyo hapo ni ngoma ambayo inaitwa Ghetto ya kwake Sir Nature Kibra. Tumechomoa mstari huo kuntu kabisa na tumekuletea wewe. So kama unahisi una mstari mwingine kuntu ambao umeufunika huu, japo kwenye comment yetu Dar Town TV tuambie ni mstari gani ambao kwako kwa Sir Nature Kibra ni kuntu. Kwa kwangu mimi ni huo. So here we go, kipengele hicho cha mstari kuntu tunafungia hapo, we back in the business. Nitakuja na kipengele kingine, design unajua mwenyewe, kaa tayari.
Living Legend.
Yo yo, hivi mwanangu, inataka nikuulize swali moja. Hivi wewe ni mtu wa hip hop kweli kweli? Kwa bwana, wewe ni mtu wa The Living Legend? Nakukumbusha kidogo tu. Hivi unakumbuka washikaji fulani wanajiita Wateule? Tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena Wateule, tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena bwana, sikiliza vina. Unawajua Wateule wewe? Nimepata comment kutoka kwa mshabiki wangu mmoja ambaye anafuatilia sana The Living Legend. Yeye ananiambia, mwanangu, mimi nahitaji kuwaona Wateule wakiwa hapo ndani ya pindi lako la The Living Legend. So inabidi uchague mmoja kati yao washikaji watatu, Jaffarai, Chizi Mox, Jmo Mawazo. Kati yao watatu unahisi nani ni The Living Legend? So next week tutakuja hapo, alafu wewe utaniambia unataka tuwe na nani, au sio bwana? So nakupeleka kwenye kipengele chingine kabisa, kipengele ambacho najua wewe unakuwa unakisubiria kwa hamu sana, kipengele ambacho watu wa rap katuni wanapenda kukisikia. Wanataka kujua mimi Tambwe ngoma zangu zipi kali kutoka kwa Sir Nature Kibra. So hizi hapa ni tatu chafu, au sio bwana, za kwake Sir Nature Kibra. Nikianza na hii hapa ya kwanza ya kwangu bila ubishi, Ghetto kutoka kwa P-Funk Majani, au sio bwana, Bongo Records. Hii hapa, tulianzisheni za kigeto geto, Juma Nature P-Funk na Kinsa Peto, tulianzisheni za kigeto geto, tuyapangilie na madili yetu. Tulianzisheni za kigeto geto, Juma Nature P-Funk na Kinsa Peto, tulianzisheni za kigeto geto, tuyapangilie na madili yetu. Sasa kusoma basi, afadhali daftari nende nikaandikie verse, maana nashangaa mwalimu akija kila swali naulizwa mimi tu, kwani mimi ndo nani? Wengine hawaoni? Huyu hapo ni Sir Nature Kibra kutoka maandishi matatu TMK. Hiyo hapo ni ya kwanza ambayo ni kuntu kwangu mimi. Sasa sijui wewe Zokazi, kama unaona una kuntu, una no sio kuntu. Kama unaona una tatu chafu zaidi kali kuliko hiyo, basi unaweza kuniwekea hapo kwenye comment ukaniambia kwamba wewe ni nyimbo gani ambayo kwako ni kuntu, ni chafu kutoka kwa Sir Nature Kibra. So twenzetu tukacheki namba 2. Namba 2 kwangu mimi, sijui kwako wewe, ni hii ya Sir Nature Kibra. Jinsi kijana anavyobadili tabia, inaonekana amesahau mila za Mtanzania. Jinsi kijana anavyobadili tabia, inaonekana amesahau mila za Mtanzania. Kijana mvivu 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 kufahamu. Ah, hiyo mwanangu, hata mimi mwenyewe Mistari imenikimbia kidogo, lakini ilikuwa bonge moja ya ngoma kutoka kwa Sir Nature Kibra kutoka pale TMK, maandishi matatu. Hiyo hapo ni ya pili ambayo kwangu mimi ni skangada, ni tatu chafu ya maana, au sio bwana? Utaniambia na wewe ya kwako hapo chini namba 2 ni ipi? Tuondoke kwenye namba 3. Namba 3 mzee Sir Nature Kibra, baada ya kutoa mangoma yenye ujumbe mzito akaamua kutoa ngoma za kurukaruka. Unajua mziki bwana, mziki unabadilika. So jinsi mziki ulikuwa unabadilika na Sir Nature naye alikuwa ni mtu wa kubadilika badilika sana. Huyu jamaa ni noma, alikuwa ni noma sana. Alikubadilisha akakupeleka kwenye nyimbo moja inaitwa Mugambo Wanaruka na Kukanyagana. Sijui kama unakumbuka. Nyinyi vijana sasa hivi mtakuwa mnanielewa kweli? Sidhani. Hii hapa. Mugambo wanaruka na kukanyagana, wote wamesimama wanaruka kinyama. Mugambo wanaruka na kukanyagana. Ii, anacheka. Mugambo wanaruka na kukanyagana, wote wamesimama wanaruka kinyama. Mugambo wanaruka na kukanyagana. Hii anacheka. Everybody stand up. Everybody stand up. Everybody stand up. Everybody stand up. Hii kaka, hii dada, hii. E bwana Sir Nature Kibra, wewe ni mtu mbali sana. Hii ni ngoma ambayo ilitoboa mawimbi ikaenda mbali sana, ikavuka Kenya, Uganda, yani all over Africa. So ni ngoma ambayo ilimweka kwenye level fulani amazing sana. Sir Nature Kibra pia ukiachana na muziki ambao anafanya, ni mtu wa comedy. Huyu mshikaji ni mtu wa comedy sana. So nilipata bahati katika maisha yangu, niliwahi kukutana na Sir Nature Kibra, so pande za TMK, yo nilienjoy sana maongezi yake mshikaji, kwa sababu ukikaa naye yeye ni mtu wa comedy sana. Sir Nature Kibra, moja ya story ambazo ni comedy za Sir Nature Kibra, pale alipowahi kuibuka kwenye channel fulani hivi au TV fulani akiwa amevalia ndala kwenda kwenye show, ikatokea watangazaji wa hicho kipindi kumzuia akiwa amevaa ndala, akawaambia mnanizuia mimi nimevaa ndala kuja kufanya interview. Angekuwa mzungu je, simngemruhusu? Sir Nature Kibra ni mtu wa comedy sana. So tunafunga hapo The Living Legend. Here we go, we back in the business, au sio bwana? Mimi hapa ni Tambwe Ali Chuma, behind the camera anapatikana mwanangu wa ukweli Rafael January AKG Master. Upande wa pili ni Rafael Kibula Francis, au sio bwana? Mimi hapa nikiwa nakuunganisha kabisa na dunia nzima. Tuondoke hapo. Hii ni The Living Legend. So napenda nikukumbushe tu katikati ya wiki hii nitakuwa na mapindi ya kutosha. So Mungu akitujalia tutakuwa na pindi linaitwa Tochi. Mungu akitujalia zaidi afya tutakuwa na nyota ndogo. Mungu akitujalia zaidi afya njema tutakuwa na VIP card. Unataka kujua? Endelea kufuatilia channel yetu ya Dar Town TV. So here we go. I love you so much Lord.